Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka rehma na amani zimwendee kipenzi chetu na mtume wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Walillahi alhamdu, tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao ni mwezi uliotukuka na ni mwezi wa aina yake, na ni mwezi ambao tumeamrishwa ndani ya mwezi kama huu tuweze kujizuilia, kwa maana tuweze kufunga. Walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu atukubalie na atubarikie katika somo zetu ambazo tunaendelea nazo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katufundisha na katuambia katika Qur'ani al-Karim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Imefaradhishwa kwetu sisi saum, kutiba alaykumus siyam, imefaradhishwa kwenu nyinyi asiyamu, imefaradhishwa kwenu nyinyi saum kama ilivyofaradhishwa kwa wale waliokuwa kabla yetu ama kabla yenu. Lakini bila shaka saumu ya Ramadhani kama hivi tunavyofunga na kwa kaifia kama hii tunayofunga, waliotangulia hawakufunga kama sisi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katumia tamko kama hili kama vile tashbihi, yani kama vile walivyofunga wale waliokuwa kabla yetu, katika kutujenga na katika kutuliwaza vile, kwa sababu Ramadhani ni jambo ambalo kidogo ni zito, vile mtu amejizoesha kula ndani ya miezi 11, kisha mwezi mmoja tu anaambiwa afunge. Ndivyo utakapoona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaanza kama vile kumpooza, wala asije akajihisi kwamba kwa nini umati Muhammad peke yake ndo tumeamrishwa tuweze kufunga mwezi mzima. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya hapo alisema ayyaman maadudati, ni masiku machache tu, ni masiku machache tu, kabla hajaanza kueleza namna yenyewe somo itakavyokuwa. Na zile nyudhuru za somo, alipotaka kuanza kueleza zile nyudhuru za somo, alianza kusema ayyaman maadudati, ni masiku ambayo yenye kuhesabika, yani vile ni masiku machache tu ambayo yenye kuhesabika. Na walillahi alhamdu, tuko katika mwisho wa kuhitimisha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Pengine kesho na kesho kutwa zimebaki siku kadhaa kuweza kuvaana na siku kama ya Idi, na kuvaana na siku ya Idi. Mwenyezi Mungu atubarikie na siku ya Idi. Idi wanaochuoni wameeleza kwamba vile Idi kama alivyoeleza al-Imam Zamakhshari kunako Idi akasema Idi ni Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Alhasil, Idi ziko tatu kama walivyoeleza wanaochuoni wengine wamesema ni mbili, kwa maana Eidul Fitr na Eidul Adha, na wengine wamesema na siku ya Jumaa. Lakini al-Imam Zamakhshari anaeleza ya kwamba fa kullu yawmin shuri'a fihi ta'dhimuhu au shuri'a ta'dhimuhu yusamma 'idan, siku yoyote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka katika sheria ama imewekewa sheria siku hiyo kwamba iheshimiwe, hiyo siku inaitwa ni siku ya Idi. Walillahi alhamdu, tupo karibu. Napenda kuwatakieni mfungo wa Ramadhani uende salama na tumalize salama, asa husnul khitami, tupate kumalizia vizuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie somo yetu na atukubalie na atujalie kila la khairi. Wallahu wa rasuluhu a'lam wa jazakumullahu khair.